Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amewashukuru wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kuamua kuhamia ili kupisha uchunguzi na ukarabati na kuahidi kuratibu zoezi la kuhama na kutunza orodha yao ili watakapokwenda Kisutu na Machinga Complex wasilipe kodi kwa miezi miwili.
Pale Machinga Complex, nafasi zilizopo Kisutu, mimi nataka kusikia nani amekosa nafasi, nitampeleka kila mahali patakapopatikana nafasi, na utakapofika huko hutolipa ushuru kwa miezi 2.
RC Makalla ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wafanyabiashara hao, ambapo amewataka kuhakikisha kabla hawajaondoka wahakikishe wameratibiwa taarifa zao. Aidha, RC Makalla amesema serikali ya mkoa imejipanga kuhakikisha hakuna mfanyabiashara atakayekosa eneo la kufanyia biashara.
Mtu atakayeratibiwa kutoka soko la Kariakoo wenye maduka yanayoitwa vigori, alikuwa floor ya kwanza, alikuwa floor ya pili, namba yake ya simu, jina lake, akapelekwa soko lingine. Mambo yatakaporejea hapo, hao tunawapa kipaumbele kurudi hapa. Hiyo ndio ndia ya serikali, kuliko tukikaa hapa tukianza kulumbana tutacheleweshana, riziki tutazichelewa. Kwa hiyo ni waombe, lililojitokeza hapa la mvutano ni dogo sana, ambalo mnasema sisi bora tuondoke wote. Sisi tumepita tumeangalia soko, si kwamba tunataka kuwagawa. Tumepita tumeongea na wenzangu kwamba kweli hapa leo leo tulete wataalamu wengine, kama soko litakarabatiwa likarabatiwe lote, lakini wakati huo tutaleta wataalamu waje wafanye tathmini, lakini hilo lisikwamishe sisi kuanza utaratibu tulioweka wa kuondoka hapa. Nina takwimu za kutosha, nafasi za maduka zilizopo.
Kuhusu wafanyabiashara wa soko dogo, RC Makalla amesema biashara ziendelee, lakini tayari ametuma timu ya wataalam wa ujenzi kwa ajili ya kufanya tathmini endapo soko kubwa litakarabatiwa na kuonekana umuhimu nalo lifanyiwe ukarabati hapo baadaye.
Waamini ninachokisema, ili mradi umeratibiwa hapa, maana kuna wapotoshaji. Nyie mkishaondoka ndio umeshaondoka. Tukikarabati soko mtapewa kipaumbele kadi tulivyowaratibu, ndio mtakaporudi hapa. Hatutokuwa na wapangaji wapya.
Kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu wote wa soko lote kiujumla, liwe chini shimoni, liwe katikati, liwe juu, kokote kuzunguka soko dogo, soko la wazi, wote kwa ujumla tunashukuru na tumeelewa. Mimi nashukuru sana kwa msaada mliotupa na kwa mwendelezo mnaoendelea. Tuko tayari kuondoka. Binafsi na wenzangu tumeshaongea kitengo changu cha vigoli, mimi ni katibu. Kwa niaba ya wenzangu tumekubali.